Kinaendelea?
Wapi? Wapi?
Huyu ni nani? Like, ni nani huyu?
Ah, kwani huyu si wewe?
Mlikuwa mnafanya?
Ha, mimi nilifikiria huyu ni wewe.
Surely, yani unangoja tu niende zangu Mombasa tu hivi, alafu juu unajua sikuji leo, unaleta wasichana kwa nyumba.
Hapana sweetie, sio hivyo.
Who are you?
Hata kitu imefanyika ndio nimetoka kuingia saa hii saa hii.
Umeingia naye ameingizwa na nani hapa?
Mimi hata nikafikiria ni wewe uko kwa kitanda umelala. Mimi, hiyo ndio kitu mimi nimefikiria.
Really now? Wow.
Hiyo ndio mimi kitu nimefikiria sweetie, sio hivyo.
Yani ameingia kama haujui. Wait, kwa ni nani?
Mimi hata sweetie, ukweli sweetie, kusema ukweli mimi nimefikiria ni wewe.
Ebu nataka uniambie ukweli saa hizi. Ameingia je kwa nyumba yetu?
Page 16, page 16, page 16. Kamemnukia, hii ni evacuation. Oh, no.
Si ndio nakwambia?
Si funguo ni mimi na ndo niko nayo.
Nimetoka kuingia saa hii kwa nyumba, hata ni shughuli nilikuwa nafanya hapa, alafu mimi hata nikafikiria ni wewe umelala nikasema nisikuamshe.
Ehe. Just make me understand. Nieleweshe tafadhali. Ameingia aje kwa nyumba yetu? Funguo ni mbili za hii nyumba, yangu na yako.
Yes.
Ameingia aje?
Ah, Kinyanjui.
Vini.
Ah, madam.
Yes.
Madam, kwani umerudi?
Vini,
Amerudi ndio ametoka kurudi saa hizi tu.
Eh?
rafiki yako anajaribu kufanya mambo gani kwa hii nyumba?
Kwani na wewe pia umekuja aje mbio mbio?
Alright, Vini, ebu nieleze vizuri. What is not happening here? Juu mi sielewi.
What is happening is Kinyanjui alikuwa ameniambia, like tulikuwa tumejua umesafiri kidogo.
Yes.
Sasa unajua tulikuwa tumefanya bachelor's code, tukajua ako peke yake.
Yes.
Na nilikuwa na mgeni wangu alikuwa anakuja, sikuwa nataka disappointment ya mgeni wangu.
Yes.
No, wait, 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 wait. So, ulikuwa umeongea na Kinyanjui?
Nisaidie tu hii nyumba yenu kidogo nikaribishe mgeni wangu.
Yes.
Najua huko kwangu kidogo kulikuwa na shida.
Yes.
Ilikuwa shida gani huwezi karibisha msichana wako kwako?
Shida ni msichana alikuwa anakuja kunitembelea, alafu hatukuwa tumeonana na landlord na kuna vile amefanya ile kitu. Sasa hata yeye nashangaa amerudi aje, nimetoka kwenda kutafuta hata kitu kidogo yenye mgeni anaweza kula, kurudi tena nampata na nakupata.
Yes.
Sasa kama alikuwa anajua mbona anaingia kwa room?
So nashangaa. Ni kama alikuwa amekuja kuchange.
Yes.
Ai babe, surely.
Imagine.
Ni tu ni next time haitafanyika. Next time haitafanyika.
Suti.
Aki isiwahi jirudia.
Aki mwenye nyumba amekuja.
Vini, isiwahi jirudia tafadhali.
Haitawahi. Aki,
Please.
Yes.
nisamee tu madam, nisamee aki tafadhali.
Mimi ni mtu wa safari lakini sitaki hiyo makosa ijirudie.
Hiyo makosa. Hiyo makosa ni yangu.
Me, I'm not happy.
Sorry. Suti, tutoke.
Yes.
Mwenye nyumba amekuja. Twende kwa.
Mwenye nyumba amekuja. Yaani niko na bibi kila saa ni kunipigia masimu, kunipigia masimu.
Kwa nini tena anapiga simu?
Si nilikuwa nimemwambia naenda kuona maadhi. Sasa tena saa hii tena naona anapiga simu.
Anataka
Si anataka kujua all the time niko wapi, niko wapi, niko wapi.
mwambie uko airport.
Na si nilikuwa nimemwambia naenda kuona maadhi.
Mwambie kuna rela wenyu anaenda majuu, so mmempeleka airport. Ndio aende, eh.
Ndio ache kunisumbua.
Eh, haizi leta noma.
Babes. Sasa? Niko poa.
This is a call inviting all passengers
Sasa venye tunaongea saa hii niko airport.
boarding flight number JS4 to Kansas City. Your flight leaves in 10 minutes and we're giving priority to passengers with kids and special needs.
Sasa venye nimeenda kwa maadhi, kuna relative nimepata, anafaa kupelekwa airport. Sasa nikamchukua nikampeleka airport. Hata sasa hivi venye tunaongea sasa hivi hata ndege yake ni kukaribia na karibia kutoka. So tufanye hivi, washa nionane na washa nimuage aende alafu tutaongea baadaye. Si unasikia, sikia hata si unasikia bado, si unasikia?
Ordinary boarding will begin in 5 minutes. Please be with your passport and your identification.
Board your flights now.
Sasa hata hiyo ndio ndege anaenda nayo, unaona? Sikia hiyo ndege umesikia? Hiyo ndio ndege anapanda sasa. Wacha nimalizane na yeye, alafu tuongee baadaye.
Your flight leaves in 10 minutes.
Sawa. Si unasikia? Sawa tuongee baadaye. I love you. Sawa.
Good. See, Tukitoka hapo tutampigia.
Kwa hivyo ni kitu rahisi hivyo. Kabisa.
Acha nichukue chupa yangu.
Hata sijajisaidia.
Nipate hapa nje.
Sawa. Haya. Ai, sweetie. We, umekaa kwa giza? Hey, haya, na TV pia iko off. Kwani wifi wamekata ama ni nini? Unajua nilikuwa nimelipa wifi kiria.
Ebu kwanza nyamazia tu hapo, nyamazia tu hapo. Uniambie saa hii saa 8 ya usiku umetoka wapi?
Eh?
Umeona saa lakini? Umeona? Ni saa ngapi?
Aya, ni saa 8.
Saa 8:30. Uniambie umetoka wapi saa hizi? Bila hata story nyingi, achana na TV, achana na wifi. Umetoka wapi saa hizi?
Ni
Na simu yangu haushiki. Na hata huwezi niambia mahali uko.
sweetie, si unajua hii mambo na biashara nini?
Biashara za usiku, surely. Biashara za usiku. Mimi hata sijaisikia. Biashara gani ya usiku hujai ni involve?
Kuna watu nilikuwa nafaa kumeet nao.
Oh, watu kwa hawa watu kuna wanawake, si ndio? Wenye unapiga nao malaya huko nje, wanafanya wanakuja hapa usiku, si ndio?
Sweetie, hao wasichana unasema mimi hata hakuna wasichana tu nimekuwa nao.
Sasa mimi siwezi nikakuamini, unajua.
Hapana sweetie.
Saizi haujaifika hii masaa kwa nyumba. Na tafadhali don't sweetie me, usinisweetie saizi.
Hata tunaweza ongelesha Vini bede, tunaweza mpigia confirm.
Sawa sawa.
Ukweli kabisa tunaweza mpigia confirm.
Huyu hivi ni mmoja, una uhakika ata confirm? Toa simu tumpigie saizi. Toa simu tumpigie ama uchukue yangu. I think niko na namba yake.
Sisi hakuna haja tumpigie simu saa hii.
Niko na namba yake, si ndio?
Saa hii ni very late.
Wacha tumpigie.
Hakuna haja tushinde tukimpigia simu.
Toa simu tumpigie. Me just want to confirm. Si unasema huko umalaya huko nje. Ulikuwa na Vini? Sawa, toa simu tupigie Vini. Mimi nataka tu kujua kama mlikuwa na Vini ama mko na Vini.
Lakini si okay, sawa.
Hapana. Just do one thing, call him for me.
Sawa sawa.
Tafadhali, ebu kwanza weka loudspeaker saizi.
Eh?
Weka loudspeaker. Weka loudspeaker. Nataka kusikia. Weka loudspeaker. Umeamua ni games, acha tucheze games.
Oh.
Vini.
Ah, Buda. Umefika.
Nini? Vini.
Huyu mtu wako mmeendaje naye?
Vini 10 10 page 10 page 10.
Ah?
Page 10 unajua nimepita page 10.
Page 10, page 10, page 10, page 10. Page 10. Yeah, page 10. Ai, cover up. Hello?
Yes.
Ulifika poa?
Nichafika.
Ami bado niko tu hapa nimeshughulika.
Lete hii simu hapa. Vini, ni aje?
Hello. Ah, poa sana.
Ebu uniambie mlikuwa wapi na huyu mtu?
We, wacha nikuambie, mimi nakuambia mistress hata tumepitia kama amefika kwa nyumba tu hata ni Mungu tunaomba.
Stress gani hiyo?
He, ni unajua tulikuwa tunaharakisha kuja home. Alafu sasa gari yangu ilikuwa na shida kidogo. Sasa unajua tulikuwa tunafanya ku overspeed.
Ilikuwa na shida gani gari?
Ni ku overspeed, unajua tumeshikwa, tulikuwa tumeshikwa by the way. Tumeshikwa, tulikuwa na overspeed na hapo unajua hao nani, mapolisi wa hapa au alcohol si alcohol nini? Au speed. Ile hata Kinyash alikuwa yende hata alikuwa ameniambia niendeshe mbio mbio, anakimbiza nyumbani. Nikaa kulikuwa kitu alikuwa anakimbiza nyumbani.
Okay.
Amefika by the way, ako fiti.
Amefika, hata sijamuangalia, ndio tulikuwa tunaongea hapa.
Hata ni ile tu mimi ameniacha tu hapa kwa polisi. Akaniambia acha kimbie tu home akachukua nduthi.
Na wewe uko sawa?
Nashughulika hata gari wanaachilia tu saa hii.
Ebu nione kama ako sawa, sijui. Ngoja kwanza nione.
Sawa poa.
Nitakupigia, asante.
Poa.
Haya.
We, kiki jamaa kitanieka kwa ngori siku moja.
Sweetie, pia sometimes unakuwaga na fitina mingi sana. Yaani mavitu ma issues mingi zenye hata sijui zinatokaka wapi.
Aki pole. Pole, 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 pole baby, pole baby.
Unasikia kidogo hapa lakini niko sawa.
Umeumia mahali by the way? Ah, pole, hii nitakukanda usijali, sawa? Sawa, so nikuletee chakula ukule ndio ulale, si ndio?
Hata hakuna haja.
Ya chakula hii mambo imeniharibia appetite.
Pole, pole.
Twende, Niko sawa.
Lakini hauna njaa? Ah, sawa basi.
Twende tu tulale.
Aya, sawa sawa.
Yes.
Aya.
Babes. Si babes, leo nilikuambia na shida mikutano. Nilikuwa nimekuambia leo already na shida na nikimeet watu already nisha meet wawili, nishamalizana nao. Sasa nimebakisha wengine wawili, but sasa hivi venye tunaongea already niko na mmoja. Hata nikujiexcuse, nimejiexcuse hata dakika 2 tu, at least nikuongeleshe nikifikiria ni emergency. Si unakumbuka nilikuwa nimekuambia usishinde ukinipigia leo ni masiku ya meeting? Eni. Alafu tufanye hivi leo hata usini expect mapema. Leo naingia very late. Sababu already sahi already hata nimebakisha clients wengine wawili venye nafaa kumeet. So sapa usiniweke, sapa usinihesabu. Nitaingia very late, so ufunguo uweke penye unawekaga. Eni. Hapana sweetie, leo nakuambia leo ma contract zinaenda vizuri kabisa. Tufanye hivi, wacha nikupigie, wacha nakupigia, nakupigia, nakupigia.
Baby, umemaliza na masimu?
Niaje? Unajua kuimba?
Kuimba?
Imba wimbo ya mazishi saa hii. Nitakulipa
Niimbe tu.
200. Weka namba yako hapa. Weka namba.
Okay.
Haraka kabla hiyo simu ikatike.
Hiyo.
Salama rohoni, ni salama roho.
Rohoni mwangu salama,
Hello babe. Hata ndio tuna view mwili.
rohoni ni salama, rohoni mwangu salama,
Family imekuwa affected sana. They are breaking down. Yeah, I can imagine.
rohoni ni salama, rohoni mwangu salama, moyoni ni salama, moyoni mwangu salama, salama, rohoni.
Lakini Mungu atawafariji. Wacha tumalize, nitakupigia. Okay babe. Goodbye. I love you. Salama. Nivo nyamaza buda. Tuonane. Wacha niende niendelee na sherehe. See you around.
Hai, Matichi.
Sasa mshoaje mazee?
Nani anapiga?
Wife bana.
Yeah.
Fanya aje? Si code blue.
Code blue.
Code blue, songa songa huko, songa huko.
Keni, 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 keni.
Tuko. Sasa tuko hosi, sawa?
Code blue, sawa sawa. Tuko hospitali, tuko hospitali.
Hello, hello babe.
Nurse, nurse.
Mambo?
Ebu lete bandage aki ana bleed. Room 7, room 7.
Sorry mazizi ya kushow. Ni ile nilikuwa na run late kidogo. Sikuwa nimekwambia. Unajua nani Kinyash?
Nurse.
Kinyash amepata accident.
Ebu lete ile box ya first aid.
Si mbaya sana, ni ile alikuwa na cross tu barabara akagongwa na mtu wa nduthi.
Akopi doc. Hebu tulieni watu wa barabara please. Ana bleed.
Lete bandage, lete bandage.
Niko hosi, niko hosi.
Doc.
Bandage.
Security, mitini security please.
Si lazima ukamfanya aje.
Security wako wapi?
Acha tu ni handle this situation. Nijue venye kunaenda.
Nurse, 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 nurse.
Acha tumfunge bandage.
Nakwambia tu sahi.
Aki ana bleed.
Si mbaya, ni ile tu unajua ni kawaida mtu lazima bleed tu eh.
Hii ni hospitali. Tebu mheshimu ni hospitali please. Security, hebu tolea watu hapa please.
Hiyo si inaitwa nini? Hiyo si na huku juu unajua hii barabara ulikuwa kuteremka ukiteremka na huku nini?
Nurse, I think tutampeleka na stretcher kule kwa wadi, eh?
Nurse.
Manze hadi nimechanganyikiwa like si wacha tu nione hii situation kidogo.
Lete lete bandage ingine.
Wacha tumstabilize alafu nikushow.
Nurse, nurse.
Bandage ingine, lete bandage.
Ni sawa, ni sawa.
Sherehe.
Good performance, guys.
Babes, hebu niambie umekuwa aje?
Akili imekuwa poa BFF,
Aki, na si umerembeka. Wa?
akili God manze.
Na nakung'arisha hivi?
Ai, hata naweza amka uniangalie vizuri.
Hebu geuka. Eish, eish, sawa. High five.
Umeona luku imeweza?
Wow, aki unakaa poa.
Eh, asante BFF. Hata unakaa vizuri.
Utani plug mali ulibuy your dress by the way.
Eh, nitakuonyesha.
Ulisikia by the story ya Asha?
Eh, nilisikia.
Watu wao walikuwa wamecomplain juzi. But yeye ni nani hajali?
But ako na figa anakaa vizuri.
Hiyo dress ilimtoa poa yenyewe. Hata mimi mwenyewe mali alibuy ningependa tu ni plug.
Ilimtoa poa sana. Mpaka nilikuwa sema sijui tukibuy hiyo dress inakuja na figa ama.
I would really love to know that.
I know.
Guy, alikuwa anakaa poa yenyewe and I'll make sure nimemtafuta nikaenda your place.
Mtoto wako aje?
Mtoto anaendelea poa na thank God. So far so good, ni kupambana tu hapa na pale. So sasa leo ni Friday and sasa sherehe lazima, lakini sasa hii kinywaji yetu ni kaa hizi ndizo za mwisho.
Ay, sherehe lazima.
Acha niangalie M-Pesa yangu iko na ngapi then tujue.
Acha ni confirm babes.
Let me see. Anyways, wacha nipigie Baba Junior. I think anaweza tuma kakitu tuendelee hapa.
Very important.
Sawa?
Yes.
Yeah, wacha nimcall, wacha nimcall. Baba Junior sasa
Niko salama kabisa. School fee?
alikuwa amebakisha 10K.
10,000 haina shida, hiyo nitatuma. Natuma tu sahi sahi. Na umusalimie sana. Hii weekend hata naweza kuja kumuona ama naweza mshukua. Okay. Ni sawa. Haya.
Amesema atanitumia tu saizi, ningoje like 5 minutes itakuwa imeingia.
Babes, hiyo ni sure bet.
Yeah. Ngoja, kuna mwingine I think anaweza kutufanyia mpango hapa.
Halo.
Yaani wewe umeamua simu italia hautashika simu yangu. Imeita hivyo vyote, sasa ndio umeamua kushika.
Ni nini?
Nikuulize, juu ulituma pesa 2 months ago, unafikiria saizi Junior anakula nini? Junior anakula? Ama ulimwekea wadudu hapa akuwa akitafuna?
Sasa ni gani hizo nini unaanza sasa unaniambia?
Alafu plus hivyo ulituma school fees lini? Si unajua Junior anaenda shule?
Najua anaendanga shule.
Alafu
Si nilikutumia pesa last month?
sasa wewe fanya hivi. Saizi ukae chini upige hesabu ya chakula yenye ambayo anafaa kukula. Juu nimekopa kwa duka mpaka saizi ile deni ambayo iko huko. Hata sijui naweza kwambia aje. Kuna deni kwa duka, kuna deni kwa shule. Plus Junior anafaa kuvaa. Saizi amekuwa mkubwa. Nguo hazimtoshi. Una plan?
Huyo mtoto pia anakuaga wako pia, si wangu peke yangu. Kwa hivyo kama ni chakula, hiyo kitu nakula ndio mpatie pia ya kule.
So you sit down, piga hesabu yako, unitumie pesa saizi nangojea.
Kwa nini unaitaka saa hiyo nani akwambia saa yote unanipigianga tu simu na expecting tu pesa niko nayo?
Ni leo leo nataka, leo ni Friday, nataka utumie hiyo pesa niende nikafanye shopping plus niweke hiyo ya nini ya school fees. That's it.
Sikuwa na pesa kwa simu, niko na ya cash, wacha niteremke chini nipatie dakika 10 nikuwekee. Sawa.
Hey, babes, nani unampeleka mbio hivyo?
Ha.
Huyo ndo Baba Junior.
Na ule mwingine?
Huyo Baba Mkate.
Aki women. Cheers.
Cheers.